Mchezo sasa yuko na Muslim Simai, weka pasi nzuri kwake Fadhiluni. Haya basi Kabaye chezea Fadhiluni, cheza shuti chini kwa chini, imetoka. Naweka vizuri mlinda mlango Hassan Licha. Silaha mpya kwa upande wa kikosi cha Kosovo, anaingia uwanjani jezi nambari 11, ametoka jezi nambari 7 ambayo ilikuwa inavaliwa na Yusufu Mbonji kwenye eneo la kiungo. Weka juu Makame Bota, goga kichwa vizuri, kamata mlinda mlango, imemtoka amekamata tena. Chezo chini, aligonga kichwa Heri Mbappe, Kylian Mbappe. Chezo na Matelazi, imeondolewa kabisa nyuma. Ikula Bilai Hamed amecheza na Matelazi, ameshindwa kukaa nao vizuri, mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Kosovo. Makame Bota kama kawaida amefika katika nafasi yake ya kurusha boli. Ameweka vizuri Ndola katika nafasi sasa. Kichwa vizuri kumtafuta nani, amecheza vizuri mlinzi Jobu Bakali. Chui Faki sasa ameweka auta nzuri sasa hiyo kwake Mbappe. Heri Mbappe mwenyewe sasa amemchukua mtu vizuri, amepenya ndani. Cheza na Ramadhani Koba, cheza tena kwake Mbappe Heri. Faki Chui ameichonga kama ndizi ile, kamata vizuri mlinda mlango Mkunyugu Omari. Mbappe sasa katika nafasi atafanya nini? Imelindwa vizuri, imechezwa na mguu wa Mohamed Lamine, mwamuzi asema ni kona.
Mmoja lazima aende mbele anyoe.
Kama kawaida kona zote za upande wa kushoto zinapigwa na mlinzi Makame Bota. Hilo ni benchi la ufundi kwa kikosi cha Shingwi likiwa linaongozwa na Heli Kundi. Cheza kona, nagonga kichwa kini bado. Cheza katika nafasi imeondolewa. Anacheza vizuri, cheza ameondolewa tena. Sasi sasa Hassan. Cheza mbali kumtafuta nani, ameingia katika nafasi, ameweka kifuani vizuri, lakini ameingiliwa na walinzi wale. Ilikuwa nafasi nzuri ambayo Mudrik Ali alikuwa amejitengenezea, lakini bado Simai. Musa Kabaye anaenda kuchonga kona hiyo sasa. Imechonga kona nzuri kabisa, anakamata vizuri mlinda mlango Hassan Licha, makofi anapigwa uwanjani. Amecheza cross vizuri kabisa. Amekuwa ni moja kati ya walinda milango mahiri kabisa katika michuano hii ya Coca Sport msimu huu. Mwenye uwezo wa kucheza mipira inayokatiza mbele yake hasa ya angani. Ramazani Koba sasa cheza na Chui. Chui amemcheza kwake Mbappe. Ameizima vizuri chini sasa. Heri Mbappe. Hassan Idi amefanya kazi yake vizuri kabisa. Hassan Idi katikati mwa uwanja sasa. Cheza na Abdullahi Hamed. Weka juu juu Abdullahi Hamed. Cheza vizuri kwa kichwa Musa. Hassan Hid. Modric Ali. Musa Mbappe amecheza wavuni. Musa Mbappe. Hapana. Ni Kabaye yule.
Musa Kabaye, ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Hassan Eid ikaenda kwake Musa Kabaye, moja kwa moja akamchungulia mlinda mlango Hassan Licha na akaweza kupeleka shuti kali ambayo likienda kugonga mtambaa panya kuweza kuingia wavuni. Tazama tena kwa marejeo ya picha, ilichezwa moja kwa moja na Hassan Eid, Musa Mbappe akaicheza na akageuka akapiga shuti zuri kabisa moja kwa moja likiweza kutinga wavuni na kuweza kuiandikia bao kikosi cha Kosovo, bao 1-0 mpaka sasa la kuongoza. Tazama tena alivyokuwa, pasi moja tu akaweza kucontrol vizuri Musa Kabaye akaweza kupiga shuti la moja kwa moja likamshinda mlinda mlango Hassan Licha na kugonga mtambaa panya kuweza kuingia wavuni. Bao safi la kuongoza kwenye mchezo kikosi cha Kosovo dhidi ya Shingwi United. Ameanza Hassan Sasi sasa, cheza na kwani kona kuelekea katika lango la kikosi cha Shingwi. Enda kuchongwa na nahodha wa kikosi, lakini pia na mpachikaji wa bao la kuongoza mpaka sasa Musa Kabaye anaichonga tena, kamata vizuri mlinda mlango Hassan Licha. Bao 1-0 la kuongoza mpaka sasa kwa upande wa kikosi cha Kosovo dhidi ya Shingwi. Shingwi bado akiwa na mtaji wa mabao 3-1 kwenye aggregate ama mtaji wa mabao ya mechi zote mbili mpaka sasa. Anaingia sasa Heli Mbappe, weka pasi nzuri kwake, amekia tena katika nafasi, kanao vizuri Mohamed Lamine, cheza na Ali Musa Matelazi, ameweka pasi nzuri kumtafuta Mudrik Ali. Mudrik Ali ameweka ndani lakini imeondolewa vizuri na mlinzi Jobu. Cheza vizuri Buyu Yusuf, yuko chini mchezaji wa kikosi cha Shingwi ni Heli Mbappe yule. Ameinuka Heli Mbappe kiendelea kupata matibabu ya huduma ya kwanza. Cheza shuti ya juu, mwamuzi asema nini? Ni kona, ilipigwa tena shuti lingine na Hatibu Kimelo ambaye anaenda kuchonga tena kona hiyo. Imechongwa sasa na Hatibu Kimelo sasa. Cheza vizuri mlinda mlango ametoka nje tena. Ni kona nyingine, kona doto hiyo. Wako na mwendo kweli kweli kikosi cha Kosovo kitaka kusawazisha mabao, huku mlinda mlango Hassan Licha akiwa chini.
Yuko chini mlinda mlango Hassan Licha. Amekuwa akipata majeraha mara kwa mara Hassan Licha. Amekuwa akipata majeraha mara kwa mara Hassan Licha. Lakini kwa namna ambavyo anavyoichukulia wachezaji wa kikosi cha Kosovo ni kama Hassan Licha anapoteza muda wa mwamuzi. Bado anaendelea kupata matibabu mlinda mlango Hassan Licha. Tayari ameshanyanyuka Hassan Licha na anaonyesha ishara ya kuweza kuendelea na mchezo. Ni kona lakini pia kuelekea katika lango la kikosi cha Shingwi. Mpaka sasa Shingwi akiwa nyuma kwa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Kosovo. Imechongwa sasa na Musa Kabae. Gonga kichwa kabisa kambani. Kambani tena. Kambani ile imewekwa na Mohamed Lamine. Amegonga ni kambani, ilikuwa ni kona ambayo imechongwa moja kwa moja. Nikaenda kugonga kichwa nikaweza kuingia wavuni. Tazama ilivyokuwa. Ilikuwa ni kona ambayo imepigwa na Musa Kabae. Shingwi akaitumia nafasi hiyo kupoteza, huku kikosi cha Kosovo kiweza kuandika bao la pili. Tazama namna ilivyokuwa, ilikuwa ni kona moja kwa moja ikichongwa na Musa Kabae kwa upande kikosi cha Kosovo. Kagonga kichwa moja kwa moja na kumshinda mlinda mlango wa Hassan Licha na kuweza kutinga wavuni. Kosovo 2 Shingwi United bila mpaka sasa. Aggregate ikisoma mabao 2-3. Shingwi akiwa na mabao 3, Kosovo akiwa na mabao 2, lakini kwenye mchezo huu Kosovo anaongoza kwa mabao 2-0 mpaka sasa. Anaicheza Hassan Licha, gonga kichwa vizuri, wanakaa sawa, wanaondoka sasa. Hatibu Kimelo, ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Shingwi United. Ameiweka sasa ni Hassan Sasi, weka matirazi kwenye njia sasa, kaa vizuri Jobu. Abilai Ahmed ameweka kamkumbele, Imekuwa ni faida kwa upande kikosi cha Kosovo kwenye kujilinda, lakini itakuwa ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Kosovo. Umiliki ni kwa Shingwi United. Yuko nao Makame Bota, wataka kuitengeneza comeback hapa. Imerusha na Makame Bota, amegonga kichwa tena. Ni ya kurusha tena kuelekea katika lango la kikosi cha Kosovo. Amesukumwa mchezaji wa kikosi cha Shingwi Juma Mwidini, ni kama alifanyiwa ndivyo sivyo na walinzi wa kikosi cha Kosovo. Kina ameshanyanyuka. Ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi. Unarusha sasa na Makame Bota, gonga kichwa cha juujuu. Mchezaji katika nafasi itakuwaje? Amepishana nao mlinda mlango lakini imeondolewa mbali. Gonga kichwa na Bayu Yusuf. Musa Kabaye sasa amepitiwa vizuri na Faki lakini bado Yusufu Bayu weka kwenye pasi, njia nzuri kabisa, anaondoka. Ni Mbappe Heri, pasi yake na macho lakini ameuchukua tena. Cheza na Faki Chui. Mbappe Heri. Mbappe Heri anataka kuilazimisha dhidi ya Ali Musa. Weka cross ya chini chini na kamata vizuri mlinda mlango Mkunyugu, ni goal kick.
Akinigusa tu. Mwana mtu namba na kushauri huko. Kama nyendo akinigusa. Ukinigusa.
Imechezwa lakini katika nafasi lakini bado ni kona nyingine hiyo. Ni kona tena nyingine inachongwa. Ilikuwa ni nafasi wamepata lakini wakaweza kuokoa vizuri kikosi cha Shingwi. Mwamuzi anasema ni nini? Ni penalty wanapata. Kosovo wanapata penalty. Kosovo wanapata penalty. Mwenye nafasi ya kuweza kutengeneza level ya aggregate ya mabao 3-3 mpaka sasa. Kosovo akiwa na idadi ya mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha Shingwi. Shingwi akiwa na mtaji mabao 3 kutokana na mchezo wa kwanza. Ngoja tuweze kuona kama Hatibu Kimelo ataweza kulifanikisha hilo. 1 2 3. Kimelo ameicheza nje. Amekosa nafasi. Hatibu Kimelo. Wapewe nini tena Kosovo? Wachezaji wa kikosi cha Shingwi akiwa na bado anaendelea kumzonga mzonga mwamuzi. Lakini Hatibu Kimelo akikosa penalty. Maamuzi ya alama za Nikombo yameendelea kusimama vile vile kama ule ni mpigo huru mdogo.
Lakini wachezaji wa kikosi cha Shingwi ni kama wanagomea mchezo. Mlinda mlango Hassan Licha amevua gloves zake zile, ni kama anagomea mchezo wa wachezaji wa kikosi cha Shingwi, huku benchi lao la ufundi likiwaambia warudi wapambane. Imekuwa ni mechi ngumu kwa sababu mpaka sasa aggregate ya mabao ni mabao 3-2, ingawa kwenye mchezo Kosovo akiwa anaongoza kwa mabao 2-0. Tayari mlinda mlango Hassan Licha mlinda mlango ameonyeshwa kadi nyekundu. Vivyo Yusuf Bawi sasa mlinzi wa kulia anaenda kuchukua mikoba ya mlinda mlango Hassan Licha. Mwamuzi Ramazani Kombo akipata nafasi ya kuzungumza pia na fourth official wa mchezo wa leo.